Ni kwamba kumekuwa na taarifa zimekuwa zikichapishwa na ongezeko pia ya tabia potovu ya kwenda kinyume na maumbile nchini Kenya imeanza kukita mizizi, na sisi kama viongozi ni majukumu yetu kusimama na kupinga maovu ambayo hayuko katika dini, hayuko katika utamaduni wetu, asili zetu. Ni jambo geni linalojaribu kuletwa na watu kutoka mataifa ya nje ili kuharibu bara la Afrika. Na hapa Kenya mjadala umetajwa sana mara kwa mara, vyombo vya habari vimekuwa zikizungumzia, kwa lugha ya Kimombo wanaita LGBTQ, lakini mimi nataka kusema ya kwamba kwa ufupi, kwa lugha ya taifa, tunapinga watu wanaoenda kinyume na maumbile, yaani mashoga na masagaji. Mashoga ni wale wanajamiana wanaume kwa wanaume, na wasagaji ni wale wanajamiana wanawake kwa wanawake, almaarufu kwa lugha ya Kimombo lesbian. Hebu tuanze na utamaduni, Mheshimiwa Spika. Utamaduni wetu haukubali. Kabla nifikie katika dini, nitasema utamaduni wetu wa Kiafrika, asili zetu hazikubali. Hii ni tabia hata mnyama hayawani hafanyi. Mnyama mwenye sura mbovu zaidi, fisi, hana tabia ya kama ya binadamu ambao wanafanya hivi sasa. Wanyama ambao tunaona kama hayawani hawafanyi yale ambayo binadamu wameanza kufanya hivi sasa, na hii inatokana na utumwa, jinsi ambavyo waliingia hapa nchini wakaleta utumwa, wakaanza kudharau Waafrika, wakaanza kuwatesa, wakaanza kuwafunza tabia zao za kijamii zao, fikra zao, kiasi cha kwamba imefika mahala hata ambapo Mwafrika leo akisimama hapendi ngozi yake, rangi ya ngozi yake. Mwafrika akisimama hajipendi. Wengine watatumia dawa kuongeza viungo mbalimbali mwilini, wengine watatumia dawa kuhakikisha ni weupe, wengine watakaanga nywele kuhakikisha ya kwamba wanakaribia hawa wazungu.